Kwa mradi huu wa vizimba ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amevitoa vizimba 262. Labda tumsikilizie mama yangu anasemaje. Mama, samahani, unaweza kujitambulisha jina ili wasikilizaji waweze kufahamu unaitwa mama nani? Ndio.
Mkoa wa Kagera, miongoni mwa wanufaika wa
Mama ashajitambulisha. Mama, unaweza kuambia watazamaji kwamba wewe umelipokeaje swala hili la kupewa vizimba ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amevitoa vizimba 262 kwa mkoa huu au kanda ya ziwa hii ya Mwanza? Mama, nadhani umemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongea kwamba ukifanya vizuri kwa hivi vizimba ambavyo vimepewa kama wa kwanza, utawatengenezea mazingira wengine kupata vizimba kwa awamu ya pili. Mlipokeaje kwa hilo mama? Asante mama, nashukuru kwa muda wako.
Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, tuna imani na Chifu Hangaya, tuna imani na Chifu Hangaya, Samia kweli kweli, oh Samia kweli kweli, Rais Samia tumekuamini, umeleta faraja.
Nipo uwanja wa Nyamagana hapa kushuhudia zoezi la uzinduzi wa vizimba na ukabidhi wa boti kwa kanda hii ya ziwa ya Victoria. Nipo na baadhi ya wanufaika wa miradi hiyo. Naomba tuungane nawe ili tujue nini kimejiri. Ndugu yangu, unaitwa nani? Jitambulishe kwa mtazamaji ili aweze kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina mimi naitwa Jovinali Mtagwaba Mgomba kutoka katika kikundi cha Ukisakaru Bukoba, kata ya Rubafu, tarafa Bugabo, Bukoba vijijini.
Baada ya kujitambulisha, naomba labda nimuulize nini kimesababisha yeye yuko hapa, labda waeleze watazamaji nini kimekuleta hapa katika uwanja huu wa Nyamagana jijini Mwanza.
Kilichotuleta hapa hasa ni baada ya kupata taarifa kwamba baada ya maombi tukapata uhakika wa kupata mkopo na tukajulishwa kwamba inabidi tujumuike katika uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya kupewa vizimba na maboti.
Naam, hivi ni mara yako ya ngapi kufika katika huu uwanja wa Nyamagana kwa tukio kama hili?
Of course ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye uwanja wa Nyamagana kwa sababu sio mwenyeji zaidi Mwanza.
Tukio hili linakukumbusha nini au limekushawishi aje mpaka wewe umefikia ukaja katika uwanja huu wa Nyamagana, uwanja wa Nyamagana?
Kwa kweli nilikuwa na ushauku kubwa sana ili niweze kufika hapa kwa sababu tumepata mkopo wa vizimba pamoja na boti ili tuweze kupata maendeleo zaidi, na wengine wataangalia kutoka kwenye matokeo yetu waendelee kuomba na kupewa vizimba.
Naam, unamwahidi nini rais? Naam, unamwahidi nini Rais wa Tanzania ndugu Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli tunamwahidi uaminifu na tutakuwa makini sana katika utendaji wa kazi kuhakikisha kwamba tulichopewa tunakitumikia na tunahakikisha kwamba tunalipa mikopo tuliyopewa ambayo haina riba. Lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa uadilifu.
Kuna baadhi ambao nimeona wamepewa vyeti na wewe ni miongoni mwa watu ambao waliopewa vyeti.
Ndio.
Mtazamaji anatamani aone cheti ulichopewa. Hiki ni baadhi ya cheti ambacho mnufaika wa mikopo hii ya vizimba na boti ambayo imegawiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mnufaika, unawaambia nini wananchi ambao wameona umepewa zawadi hii ya cheti na ambao wanatarajia kuomba na wao wapewe Zawadi ya vizimba na boti kama ulivyopewa?
Kwa kweli najisikia furaha sana, kwanza kuona kwamba kikundi chetu cha Ukisakaru kinachaguliwa ndani ya vizimba zaidi ya 240, kati ya hivyo 10 ndio vimechaguliwa kupewa vizimba mbele ya rais, lakini najisikia furaha sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu kwa kutoa ushirikiano, na ambaye yuko mbele yako hapa naitwa Ndajomwe William Ndajomwe. Hii ni Ndajomwe TV online. Asante, karibu tena wakati mwingine.